Leo ni Jumatatu ya tarehe 28 mwezi Aprili mwaka 2025. Tunazungumza shirikisho barani Afrika. Aliyefuzu kuingia fainali ni mwakilishi wa ukanda wa CECAFA Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni Simba Sports ambaye kihistoria wao wanazungumza hii ni ya pili. Nimefika hapa Kahawa Gerezani Club, hoja kubwa nimekuta wakiulizana hiyo ya kwanza walicheza na kina nani, hatua ya quarter final, semi final walicheza na kina nani. Nitajua mengi kutoka kwa mzee Juma Mtoro Gideon pamoja na Mzaramo. Hali yako iko vipi Gideon?
Iko salama kabisa.
Uko vizuri kaka?
Kabisa kabisa.
Mambo fresh.
Sijui nizungumze nini. Nina furaha iliyoje.
Mohamed Dewji aliwahi kuhojiwa miaka kadhaa iliyopita na akasema lengo lake kubwa ni Simba kuwa miongoni mwa timu ambazo zinatambulika kwenye bara la Afrika. Swali, Simba ni miongoni mwa timu zinazotambulika kwenye bara la Afrika?
Ni sahihi.
Ni sahihi? Adhma ya Mohamed Dewji kutoa kombe la CAF iwe shirikisho au klabu bingwa, unaiona ikienda kutimia kwa kipindi hiki?
Na imani lazima sikuwahi kuisikia. Inawezekana wewe ndo unamsemea. Ila yeye alisema ataiweka katika nafasi 10 za pale. Ila hii azma hii ipo kwa mtu mwingine kabisa, ndio maana unaona wanao wanapambana sasa hivi. Baada ya kumuona mtu ana azma hiyo. Na yule ataifanikisha. Hao wengine projo projo zao tu ndio mtakuwa hamjawahi kuiona fainali ya aibu itakuwa ya mwaka huu. Hii ni fainali ya aibu, tunaenda kupata fainali ya aibu.
Unakusudia nini ukisema fainali ya aibu?
Mtakuja kuniambia leo hii. Yaani fainali ya aibu, unajua ukipigwa kwenye makundi kwa goli 5 goli 6 hakuna shida. Ila ukipigwa kwenye fainali goli 5 goli 6 shida kubwa sana. Hii ni fainali inatokea, fainali ya aibu. Haijawahi tokea.
Kwa hiyo RS Berkane atafungwa goli 5 na Simba.
Yule ndo anaifunga goli 5-5 kila mechi, 5-4 5-4. Yaani akikukosa 5-4 ukija kwako anacheza mpira tu, ana relax tu. Anapambana basi, ukipata goli lako moja umemaliza.
Kwa hiyo unakusudia kwamba Simba atapoteza
Fainali anapigwa goli 5 kule. Goli 5.
nyumbani kwa RS Berkane Morocco.
Nyumba tena yani uzuri bora angeanzia hapa. Anaanzia kule sababu wale wana akili kwamba mimi naanzia hapa nyumbani kwangu, inabidi nikusanyie hapa hapa kwanza nyumbani kwangu. Sasa nguvu anayokuja naye, je, wewe unaweza kumhimili na nguvu hiyo? Yule anakuja na nguvu kama trekta brother.
Wewe ulianzia uwanja wa Benjamin Mkapa ukaenda kumalizia kule Algeria na Usma, na matokeo yakawa upande kwa sababu ya kanuni ndizo zilizoamua. Hauoni kama wao waliweza kutumia vizuri uwanja wao wa nyumbani na ukakukosesha wewe ubingwa? Kama wewe ungekuwa hapa pengine mambo yangebadilika.
Unajua kipindi sisi tunatumia hapo uwanja kwanza, kipindi sisi tunaingia finali leo kombe kila mtu atawale Yanga wanacheza, lakini matumaini kusema kwamba ile kombe kubwa au kuliwekea ukubwa ule, lakini kwa sasa hivi watani zetu wapoingia finali inaonekana kama za kombe la dunia.
Watalichukua.
Mimi nakwambia ipo hivyo. Sasa iko hivyo, yani
Hivi ndio ilikuwa hivi. Kwa Young Africans ilikuwa ya kawaida.
walikuwa wanaona kama wanacheza kombe la mtaani.
Wachezaji wa mashabiki kuingia bure ilikuwa ni kawaida.
Washabiki, wachezaji wenyewe walichukulia kombe kama kombe rahisi, na hata wasemaji wao wenyewe wa upande wao walikuwa wanaita hadi kombe la wanawake, lakini sasa hivi wanaonyesha hata Yanga wenyewe wanatamani hata klabu bingwa asiende kule.
Kwa nini?
Ili ni kombe wenyewe, kombe kitu kimoja katika sio umepungua.
Uwezo umepungua Young Africans.
Sisi timu zetu za Tanzania kubeba klabu bingwa ni ngumu kwa haraka kuliko kubeba kushirikisho. Shirikisho tukipambana, hata Simba yeye anajinadinadi sawa. Swala kuchukua kombe msimu huu anaweza akasubiri. Lakini tukipambana huko tukijipanga kuchukua kombe msimu huu anaweza akasubiri.
Rudia hiyo kauli kuu
Lakini tukipambana huku shirikisho mara mbili mara tatu tunachukua ile kombe.
mara mbili mara tatu, ina maana inahitaji muendelezo kufanya sasa.
Tunachukua kombe. Sio kama alivyofanya, sio kama Simba, sio kama alivyofanya Simba.
Unakubali kwamba Simba amepiga hatua nzuri kwenye
Kwani Simba ipo fainali ya mara ngapi?
fainali yake hii ya pili, wanazungumza 93 kwa hii ya shirikisho.
Ya pili kwa hii shirikisho. Ah, sio kweli.
Au fainali ipo?
Ah, wewe brother una uandishi wa habari mweza mwaka gani?
Mimi uandishi wa habari na miaka 5.
Basi hebu kufuatilia, sio shirikisho. Shirikisho ndio mara yao ya kwanza. Na jana kama uliangalia mpira, labda ulikuwa unaangalia mpira na furaha zako sababu tunakujua. Mpenja akakwambia hivi, nisikilize basi kwanza. Mpenja ndio aliweka wazi jana. Mara yao ya kwanza kucheza fainali kombe la shirikisho, ila walishawahi kucheza, sikiza basi kwanza.
Kwa jina au kwa nini?
Nisikilize basi kwanza. Walishawahi kucheza kombe la CAF. Sasa nisikilize hapo sasa. Kombe la CAF linaandaliwa na CAF. Sawa? Lakini unavyoambiwa unavyoandaa kombe la CAF, klabu bingwa inaandaliwa na CAF, shirikisho inaandaliwa na CAF, na kipindi hicho kulikuwa na Biola Suma Suda Bora, kuna kombe kwa analizamii inaandaliwa na CAF.
Twende taratibu hali, twende taratibu kwa faida ya wanaotutazama. Hapa kwetu kulikuwa kuna kitu kinaitwa Azam Federation Cup.
Federation.
Sasa hivi inaitwaje?
Sasa hivi inaitwa CRDB.
CRDB. Inasimamiwa na nani?
Ina benki hiyo.
Inasimamiwa na nani? Kwa maana msimamizi wa hiyo michuano.
Shirikisho yani la mpira wetu.
Kilichobadilika ni nini sasa hivi? Zamani ilikuwa ni Azam na isimamiwa na shirikisho, na sasa hivi ni CRDB.
Sasa ndo maana
Nisaidie, yani
niko sawa. Nisikilize. Hao hawajanitoa kwenye reli. Ndio maana mwandishi wa habari ameniambia na miaka 5. Mwandishi wa habari ameniambia na miaka 5. Kipindi hicho Simba wanashiriki ile kombe lilikuwa makombe matatu. Sasa je, hapa kuna makombe matatu?
Nijibu. Nijibu au nisijibu?
Hapo kipindi hicho kulikuwa na makombe hayo matatu. Kombe la klabu bingwa, sikiza basi, klabu bingwa, kombe la washindi na kombe la kafu.
Ndio nijibu au nisijibu?
Sawa? Klabu bingwa, kombe la washindi, kombe la kafu, makombe hayo matatu.
Matatu.
Wewe hapo mimi nitolea mfano makombe mawili. Ina maana Tanga wewe Alisani utazungumza ndio na yeye.
Sawa. Sawa, uko vizuri yani. Yalikuwa yanasimamiwa na nani?
Na kafu.
Sasa tofauti ni nini?
Tofauti makombe kwani ngao Alisani CRDB Bank, CRDB inachezwa sasa hivi na nini ligi kuu ni sawa? Ni kombe sawa?
Twende taratibu.
Makombe sawa?
Twende taratibu hali. Umesema alikuwa makombe matatu, sawa. Yakasalia makombe mawili.
Mawili.
Mchakato wa kusalia kwa makombe mawili ilikuwa ni muunganiko wa kipi na kipi?
Lilikuwa muunganiko ya mabingwa na hiyo nani la washindi. La washindi na hiyo nani la kafu. Limeunganika likawa kombe moja. Si ndivyo?
Inatoa uthamani wa kwamba wote walikuwa chini ya CAF au mtu
Alitoa usamani. Alitoa usamani. Ila linatoa usamani wa kombe moja kulifuta kubaki kombe hili. Ushanielewa? Kombe moja kulifuta likabaki kombe hili.
kombe moja.
Kombe moja, sawa? Je, kama katika ya makombe tujiulize makombe mawili yameungana kwa kombe moja, si ndivyo? Huyu kaingia kombe gani? Ili moja liungana, ambao ukiungana unakuwa ni moja. Anaingia ile au ameingia hili?
Anaingia huyu hapa.
Anaingia huyu hapa. Kwa hiyo hajaingia hili.
Kwa sababu hili limeunganishwa na hili.
Hili limeunganishwa na hili, si ndio? Haya ni mawili. Limeunganishwa kwa kombe hili moja. Kwa hiyo ndio kwa shirikisho. Si ndio?
Si ndio maana kuzungumza.
Kombe la nini la ushindi lilikuwa kombe la nini?
Swali limerudi kwangu. Unajua anaitwa Ali Mzalamo.
Unajua
Twende taratibu Ali. Tutaelewana tu, tutaelewana. Na hii ndio raha kubwa ambayo unaipata Kahawa Gerezani Club, hususan unapofika kwenye hatua nzuri na muhimu kama ambayo Simba Sports wamefika kwa hivi sasa finali. Narudi kwa Gideon, pia nitakuja kufungia kwako. Mzee Juma Mtoro kafoka kwa mengi sana. Simba ambayo imezungumzwa lakini wengi hawakuiona katika nafasi ambayo imefika hivi sasa. Swali ni kwamba tunazungumza Simba imekutana na viunzi vigumu. Kwanza, kwa nini mnaviona hivyo viunzi ni vigumu mlivyovivuka? Lakini mmekuwa mkijilinganisha Simba Sports na Young Africans kwa maana ya watu waliocheza nao katika daraja lake, kuona ninyi mmekutana na watu bora zaidi kuliko waliokutana nao.
Nitarudi nyuma kidogo. Unapoizungumzia Simba kufanya vizuri kimataifa, iwe na ubora isiwe na ubora, faida ambayo tunaipata Simba mpaka tunafikia kupata mafanikio kimataifa, kwanza hata ndani Simba anaposhiriki mashindano ya ndani, Simba anakutana na upinzani wa kweli, tofauti na upinzani wa pili. Si umenielewa? Nazungumza hivi kwa sababu huwezi kuniambia mdhamini wa klabu moja kuchukua na vilabu vingine sita kuwa sehemu ya udhamini wake, hiyo timu ipate ugumu kucheza na hizo timu. Simba sasa hivi kwenye ligi tu anakutana na upinzani wa kweli, kwa sababu nusu ya timu nzima za ligi zina mahusiano na mdhamini wa klabu kubwa ya nchi hii upande wa pili. Si umenielewa? Hiyo tu ni mtaji kwa Simba kupata faida ya kukompiti vizuri kimataifa. Nikija kimataifa pia niliwahi kubishana kama siku mbili nyuma na huyu bwana. Nilimuuliza hivi, mwaka juzi Yanga amecheza fainali shirikisho, sawa? Mwaka jana Yanga amecheza klabu bingwa shirikisho. Obviously mimi mwenyewe kama mwana Simba mpaka sasa hivi ninavyozungumza, ukija kitimu Simba na Yanga, bado Yanga na timu ya ushindani kuliko hata sisi tena. Si umenielewa? Ambapo hata leo tukienda pale Taifa tukucheza na Yanga, mimi kiniambia niweke hela kwamba Simba anashinda, nitapata mashaka kuweka hela kuliko hata Yanga mwenyewe ataweka kirahisi. Si umenielewa? Nini kilifanya Yanga ishie robo na ile alikuwa bora ametoka kucheza fainali ya msimu uliopita, na mwaka jana Simba akiwa ni mbovu kuliko Yanga kacheza robo fainali na Yanga kaishia robo fainali. Tunakuja kwa msimu huu pia Simba bado hana ubora huo, si umenielewa? Yanga na ubora zaidi, ameingia makundi mwisho, si umenielewa?
Simba anatusua leo nusu, ambapo tulikuwa tumepata jina tunaitwa mwaka robo. Ilikuwa ikituumiza sana kiukweli. Ingawaje wakikaa pembeni walikuwa nahisi ni mafanikio, na ndio maana hata kutoka Simba sasa hivi tukienda kwa mashindano tunapoanza, hatuanzi hatua za mwanzo. Wenzetu wanaanza kwanza watoane, wakifika kwenye level yetu ndio tuende nao pamoja. Ile ndio faida ile robo loko inaitwa mwaka robo. Si umenielewa? Lakini ukija tena msimu huu tumeenda nusu, sasa tunavyozungumzia tunazungumzia finali. Bado ni Simba, mimi nasemaje? Sijaona ule ubora kwamba eti ni Simba una enjoy soka na matokeo unapata. Ila tunacho enjoy si ni matokeo kwenye soka bado kama umeangalia mechi ya jana, kuna kipindi tulikuwa tunapotea kabisa kipindi cha kwanza kuelekea dakika 45 mwishoni. Simba ilikuwa inakaribia tukapata mashaka mpaka hata wanapata ile goli watu tukasema hey, tushapoteza. Sio, umenielewa? Tulisheki kiukweli. Lakini umakini na uzoefu wa mashindano makubwa uliweza kuona Shabalala akimpata refari, sio, umenielewa? Akimwambia ondoka hataki kuondoka, akisisitiza nenda pale. Hata ile imepigwa cross ikamgonga mtu hapa, watu wajua ni penalty, lakini Shabalala semaje, imeshika hapa, kaangalie kitu ambacho kiliwakosti wenzetu South Africa bila kujua kwamba ni goli, wadai haki yao, uzoefu wa kudai haki hawaijui. Simba hicho kitu kimeiva. Tuwe na timu mbovu, tuwe na timu nzuri kwenye swala la kimataifa. Simba kuanzia uongozi hadi mashabiki tunajitambua. Kwanza hatupendi kunywa supu ya bure, kwanza hatupendi kupelekwa uwanjani bure, kwanza hatupendi kusafirishwa bure. Si umenielewa? Mpaka niende South, support ya wachezaji wangu ndio nisipoenda kule nikiwa hapa. Kwamba nyumbani kuna watu wanasubiri na kuna watu wanafanya maombi, kuna watu wanasupport. Si lazima tuwe uwanjani. Simba popote anapoenda ina mashabiki. Wenyewe waandishi wa habari mmekuwa mashuhuda jana kule. Wale wametoka wapi? Kwani watu wametoka huko wale? Walipanda ndege ya mama wale? Sisi tuna uwezo kwenda uwanjani bila kutegemea mtu atuingizie pesa, tuingie bure. Yaani tuna moyo na timu yetu kugharamia. Sio, umenielewa? Sio kama wengine wakanywa supu, wakaweka mabango, wasafirishwe bure. Yaani Yanga alichofanikiwa. Nimesikiza clip moja ya mzee nani yule alikuwa anaitwa Mpili. Imetembea kwamba tunachowazidi Simba ni uchawi. Naweza nikaionyesha hapa. Umenielewa? Umenielewa? Mpili huyo alisema wanachozidiwa Simba na Yanga, wanachozidiwa Simba na Yanga ni uchawi. Si umenielewa? Yule mzee ni mtu mzima. Tunapozungumzia mwaka 93 wacheza finali Simba, yule mzee hakuwa mtoto. Si umenielewa? Ni watu wanajua alikotokana na vilabu hivi. Mimi at least ni wajuzi tu miaka 48 sasa hivi. Sina historia kama mzee Mpili alikotokea. Si umenielewa? Na wale watu wa pwani, mimi nimetoka Mbeya Blast. Si umenielewa? Najua nini kwa historia ya jiografia ya Dar es Salaam. Wale wanajua tunapozungumza shamba la bibi, wale wanajua hata kabla ya wigo. Walikuwa wanacheza wazi tu wanasimama. Mimi nimekuja hapa tunasimama kuna ukuta sasa kwenye bomba. Si umenielewa? Mwaka 2002 mimi nimehamia hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ukija kwenye historia ya wazee wanakoijua tujaribu kuheshimu. Yule mzee mpira kwambiaje tunachozidiwa si na Yanga ni uchawi, na ni kweli. Mbona tuongelee hatuingiagi mlango mmoja?
Shikilia hapo hapo. Ali Mzalamo, una moyo kaka, maana hiki kisiki cha leo ni kizito, alafu wanayanga wa gerezani huwa ni wengi kuliko wanasimba, lakini leo huu msala wamekuachia mwenyewe. Umemsikia Gideon?
Nimemsikia, ila nachoshindwa kumuelewa, watu wanampigia makofi, sijui kwa akili gani wanampigia makofi. Amezungumza yeye mwenyewe timu ya kwake yeye mwenyewe. Kwa ubora wa timu ya Yanga akiingia pale uwanjani kwa taifa anaogopa wewe kiela. Sasa leo hii anatoka tena anakwambia uchawi. Leo hii anatoka timu zingine zikifungwa anakwambia zinasajiliwa na GSM. Wewe mwenyewe unaogopa ukienda pale taifa unaogopa kwamba kikosi cha Yanga kilivyo bora, unakisifia kikosi cha Yanga. Hivi timu bora hiyo inahitaji hadi wewe kuloge? Sio wewe unahitaji wewe ukimbie tu usicheze nayo, ndio kitu cha msingi. Cha msingi ukikutana na timu bora wewe ni kimbia, tujifanyishe jambo lolote. Hata ongea hata mkeo anaumwa nyumbani ili usicheze mechi. Lakini sio useme tena kwa uchawi, uchawi, uchawi blaza, wewe uliwasha moto kule ambao wewe unawazidi wa South Africa. Mwisho wa siku ulitokea wapi? Sio ulikutoa. Masuala ya uchawi unazungumza hapa mtaani kabisa, wewe na clip ya Mzee Mpili. Mzee Mpili una clip na sasa ukianza kukutolea clip za ndugu zako wanaloga, utazifanyaje? Siwezi tutoe wanaziona. Hii nilivyozungumza tu wanaziona kama South iliwasha moto na final ilipigwa. Ushafahamu? Usizungumze masuala ya mchawi, zungumza mpira ulionyooka kwamba timu yako iko hivi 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 hivi. Ni sahihi ulichozungumza kwamba sisi tuna watu wa kusema pale oya leo tunatoa milioni 200 kwa sababu sisi wenye nchi. Nendeni pale mpira bure. Sio tuna watu wa design hiyo. Wewe una watu majambazi. Majambazi leo hii wanakula milioni mkataba bilioni 38, lakini mchezaji wanagombania na Yanga hawawezi kuchukua. Hao majambazi. Kwetu sisi hawezi kukaa pale. Sisi hatuwezi kugombea mchezaji na Simba wakatushinda. Hiyo hakuna. Sasa ukiweza kitu kama hicho, sisi Yusufu Kagoma tukugombea naye. Yusufu Kagoma kama mwenyewe kuondoka tu mwenyewe kusema mimi naenda sehemu fulani. Yusufu Kagoma tungeamua kubato naye asingekuja kwenu. Kwanza timu aliyotoka mwenyewe unajua. Hamwezi kumchukua.
Bernard Morrison tukugombea na wewe. Bernard Morrison nyewe mnaenda kumchukua tu. Sisi tuligombea kwa kununua. Nyewe mnaenda kumchukua kupitia TFF.
Inonga
Inonga tuligombea mimi na wewe. Inonga. Kwa hiyo la msingi liko hivi. Swala la sasa hivi bato la huyu jamaa na sisi, yeye aweke mbali. Bato la sasa hivi angalie tu timu yake mafanikio yake, na sisi tutaangalia timu yetu inapoendelea kufuatilia mafanikio yake. Kwa sababu sisi mipango yetu, mikakati yetu kwenda kuleta ubingwa wa hapa wa ndani, wa nje hapa ndani. Ushafahamu? Sasa kama tunalipanga hilo basi tutafanikiwa. Mimi namshukuru kwamba amefanikiwa katika kitu alichowazungumzia wana Simba, amefanikiwa. Ila injinia bado hajafanikiwa. Amefika fainali mara moja na itafuta fainali na kuchukua kombe tena. Na hilo atalifanikiwa. Lakini sasa mtu anazungumza timu ni bora, baadaye anageuka tena mara wachawi, mara anageuka hivi, huyo sio mtu wa mpira huyo. Mimi namuona kama ni mtu wa kulopoka lopoka tu, kama walopokaji wengine.